Nimempigia afisa wanyama pori nikamwambia, jamani, simba wanaingia sasa hivi na wanakula wanyama sasa hivi. Akasema uvumilie. Nimevumilia, wamekula ng'ombe 27 na waangalia hivi visimba. Sasa nilikuwa nauliza, tuendelee kuvumilia, unaangalia wanyama wanakula au tuwe tunajisaidia mapema kabla ya game kuingia? La pili, walemavu wanawakilishi bungeni ni baada ya kuona kero zimezidi, na sisi tunaomba angalau wakulima na wafugaji tuchaguliwe wabunge wawili na wao wanatuwakilisha bungeni. Hata kwa kujitolea, mimi naweza nikajitolea mpaka mtakapopata yule wa kulipwa hela.
Nina shida kubwa sana. Tarehe 1 mwezi wa 12 mwaka 2019 kuamkia tarehe 2 niliweza kuibiwa mifugo yangu ambayo ilikuwa ni ng'ombe 30. Mheshimiwa, unavyotuona mbele yako hapa, sisi ni wajane. Mifugo hiyo iliweza kufuatiliwa na nyayo ikaenda ikaishia mto Rubana, na baada ya kuishiwa mto Rubana, lakini baada ya uchunguzi tuliweza kubaini wachungaji ndio walioweza kubainika kwamba wameweza kuiba mifugo hao, na pia hao wako ndani sasa. Mwingine akawa hajakamatwa, akaweza kukamatwa kama tarehe 9 hivi mwezi wa pili, ambaye ni Momani. Sasa hawa watuhumiwa wako ndani na mifugo yangu waliweza kukiri wameichukua, lakini pia hawawezi kusema ni nani walioweza kuwapa hao mifugo. Mheshimiwa, yani sisi tunahangaika jinsi unavyotuona katika familia, tumeshindwa hata kupata nauli ya kuweza kufuatilia hao mifugo na ni jinsi gani tutakayoweza kupata.
Sisi hatuna sehemu tofauti ya kunyeshea, hatuna sehemu nyingine tofauti na Rubana. Mto tunaotumia kunyeshea mifugo ni Rubana, na Rubana yani mifugo ikishaingia tu, akivuka hata mmoja, hata watu watano akishavuka ni kosa, ndugu mheshimiwa waziri. Yani naomba utusaidie kwa hili, angalau hata kama ni mita 100 tuongezewe, maana mifugo inapoingia mtoni, wale vijana wa mzungu wako ndani ya mto, akipiga tu yani kama dakika 5 ni kosa la jinai, na ng'ombe akikatika hata kama ni mmoja watatu, basi inakuwa ni mali ya kampuni. Kwa hiyo naomba tusaidie ndugu mheshimiwa waziri, na tunashukuru uwepo wako kufika hapa.
Mmelizungumza kwa hisia kubwa sana swala la mifugo kukamatwa na kuuawa na wanyama wakali, wanyama wakali tembo, wanyama wakali simba. Wanyama, mifugo yenu imekuwa ikikamatwa na kuuawa na wanyama hawa wakali, na imeleta umaskini mkubwa, na kwamba katika takwimu za wilaya jumla ya mifugo 632 imeuawa na wanyama wakali, na yawezekana hawa ni wale tu waliotolewa taarifa. Kwa hiyo na mimi nakiri na nakubaliana na nyinyi kwamba mnalo tatizo kubwa sana la mifugo yenu kuliwa na wanyama wakali. Sema kwamba kamati ya ulinzi na usalama iliyopo katika wilaya ya Serengeti kwa kushirikiana na watendaji wote wa vijiji, mfumo mzima wa serikali, waunganishe nguvu tena zaidi ya kuhakikisha kwamba mapambano ya kuwafukuza hao wanyama na kuwarudisha kwenye makazi yao iongezeke. Lakini pia tunavyo vyombo vya doria ambavyo viko vya Senapa, TAWA na wengine. Maana yake vyombo hivi navyo kama wanyama hao wameendelea kuvamia, maana yake vile vyombo vimezidiwa.